Ni aje?
Poa, mambo.
Kama kawa.
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Niambie, karibu.
Nimefika hapa ofisini ili tuweze kujua mrejesho, maana ofisi kwanza pia ina bendera za Yanga hapa. Bila shaka kabisa pia hata mkononi mwako hapo kuna kacha ambayo ina bendera ya, tuseme kala ambayo imewakilisha logo ya wananchi kabisa moja kwa moja. So labda kwa majina kwa wale ambao wakufahamu labda.
Mie kwa majina naitwa Hasina Yusufu, mtunza hazina tawi la Yanga Halisi Sikonge.
Vipi kuelekea mchezo wa kesho hapo, mtatoboa kweli?
Yaani sisi mchezo wa kesho, yaani tunatoboa kwa sababu yani vifaa vyote tunavyo, wote wachezaji tunao na tunawaamini 100%. Wasidhani kuwa yani wale wamewapiga wale wa Ethiopia ndo wakadhani kuwa yani wanajiamini sana, yani wanajiamini kivile, wakasema kwa eti oh Yanga sijui manini sijui mazobazoba sijui nini mandonga. Sisi yani hatunaga maneno mengi baba, unatujua yani sisi ni vitendo. Kwanza waulize wana miaka mingapi hawajatufunga.
Sasa tuzungumzie sasa mchezo wa Kariakoo Derby, nyinyi kama wananchi, na tuliona pale wiki ya mwananchi iliharibiwa kabisa, kwa maana kwamba vibe ilikuwepo lakini ushindi haukuwepo. Sasa tunaendelea kukutana au mnaenda kukutana na Simba sasa hapo.
Sasa yani kwanza sisi kwanza yani hatukutolewa mchezoni first. Umeona? Yaani ile mechi tulichukulia kama kipimo cha kujipima. Yaani sisi yani tulikuwa nomo, na ndio maana yani uliona yani pale yani mchana tumekula, tumenini, tumekunywa, usiku tukakutana tena Mbuya. Alafu Mbuya alikuwepo vibe vile vile. Yaani kama hamna kitu kilichotokea. Kwa sababu tuliteki easy ule mchezo. Umeona? Yaani tuliona kama mchezo tu wa kirafiki na kocha angalie je kikosi chake kimefikia wapi. Na ingekuwa ni labda ni tunasema ni ule mchezo ndio yani utuingize morali, labda tunaingia hivi kwenye ligi. Mbona ni easy tu, wale tumewakaribisha sisi. Ina maana kocha pale si angewaambia uongozi tu ungewaambia kwa yani nyinyi Vipers, nye legezeni kidogo, sisi hapa msitumwagie keki leo tuna sherehe. Lakini kwa nini tulifanya yani ule mchezo tunauona kama wa kirafiki, afu pia yani kocha angalie kikosi chake kiko vipi. So yani hawa Simba hawa makolo yani wajipange, sio kusema eti wamewapiga wale wa Ethiopia kule kwenye njaa njaa kule, wamekuja huku Bongo afu waseme oh Yanga kesho sijui tunawapiga sijui nini sijui nini. Hamna, yani wasije na matokeo mfukoni. Umeona Yanga tuko vizuri, afu ule mchezo sisi haujatutoa kwenye morali. Umeona, yani haujatutoa kabisa. Alafu sasa kesho ndo utaniambia utarudi hapa.
Upande sasa kumekuwa kuna tambo za hapa na pale, timu zote mbili, so Yanga so Simba, kote mnatambiana. So ni tambo gani labda wewe kama ukiwa kama mhasibu wa tawi la Halisi Sikonge, Yanga Halisi Sikonge, ulifurahishwa na tambo ipi? Labda unakuta saa ingawa uko upande wa Yanga imetupiwa labda clip hapo ya kuipondea Yanga au kuzipondea jezi za Yanga, lakini ukaona kabisa hii inanitachi, mbona kama nzuri hivi, ukasmile ila ukununa, ni ipi hiyo?
Walivyosema kwa jezi zina majumba majumba. Alafu pia yani walivyosema jezi zina majumba majumba sijui nini. Alafu pia yani sikukasirika. Alafu hiyo hiyo pia ndo nikaja nikainunua sasa. Yani ile black nikaiweka, yellow nikaiweka chini, alafu nikanunua hiyo ya majumba. Kwa sababu gani? Ile ya majumba tunaijua sisi maana yake. Yani yale majengo ndo ya wananchi wenyewe. Mwaka jana tulitoa ya watu, sisi tuna watu. Sasa wale watu ndo tumewatengenezea majumba.
So labda sasa kwa sasa hivi mmesema mmeweka hayo majumba, maana yake nini mnaielewa? Labda kwa kudadavua kidogo tu kwa faida ya yule ambaye anakutazama na kukusikia, labda unaweza kumdadavulia mwingine pengine na ni mwananchi kabisa, lakini haelewi yale majengo yamewakilisha nini.
Yeah. Yale majengo yani yamewakilisha ni Tanzania. Umeona? Yani ina maana yani ile Tanzania ndo sisi wananchi wenyewe. Umeona? Na ndio maana pale utaona kuna daraja, kuna sijui kuna nini, yani mavitu vitu kibao tu yani ya TZ, kuna magorofa yale ya Benki Kuu sijui nini. Kwa hiyo ile yote imebeba nini maana halisi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi ni Watanzania. Kwa hiyo ile jezi ndio maana yake yani ni sisi wa Tanzania. So wao wanachukulia kuwa ni majumba labda ni majumba ya hospitali, sijui majumba ya TRA, sijui ya wapi ya wapi. Umeona yale majumba yana maana. Kwa hiyo sisi hiyo maana watuachie sisi. Alafu wao wadili na batiki zao. Yeah.
Wadeli malizie kwa utabiri wako, mnatamani mngeebuka na ushindi wa goli ngapi?
Na batiki zao. Sasa tunataka tuwaweke viwili bila. Yaani tuwarudishe zile za Vipers, Alafu ndo tuzirudishe huku. 2-0 tu, yani viwili tu vinawatosha. Yeah.
Okay, so labda mi ni kushukuru japokuwa nilikuwa na mengi sana lakini anyway, mi nafikiri tuweke nukta kwanza kwa sababu tusiamalize yote. Mchezo ndo kwanza unakwenda kuanza ile siku ya Jumamosi, kama tutaona kwamba tutapata mengine mengi ya kuzungumza sana story. So kwa leo mimi labda niweke nukta. Kama wewe kwa upande wako labda una la kumalizia hapo kwa wale ambao wanakutazama na kusikia pia.
Mimi namalizia tu, yani naipenda Yanga ise. Yeah, yani naipenda, yani naipenda, yani sioni kitu chochote zaidi ya Yanga. Yani hata ukija yani useme tu sijui nini, kelele, utopolo. Yani mimi nakuona kama vile unapoteza muda tu. Yani ndio hivyo nawaambia. Yani kwa sababu gani? Ndio kinachonipa furaha. Mke hata mbaya ni wako. Wewe ndio unayejua utamu wake au ladha yake hivyo. Kwa hiyo yani Yanga niachieni mwenye Yanga.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Poa, shukrani sana. Karibu kwa Hasina Soft Drinks. Karibu tena na tena na tena. Na kesho after
Mechi sasa.
tukiwagonga hivi na kukaribisha tena juice bure.
Kwa kama msipowagonga hizo goli mbili inakuwaje?
Unywe juice kwa sababu huo ni mchezo dakika 90. Afu wana Yanga wote watu endi na matokeo mfukoni. Yeah. Kwa hiyo tunaelewa mchezo ni nini. Hatunaga longorongo nyingi, lakini kwenye uwanja tunakutana uwanjani. Afu wana Yanga wote wanajielewa. Afu wana Yanga wote yani wao wanajua dakika 90 ni nini. Kwa hiyo wao walianza kuongea maneno walivyoona wamewapiga wale walala njaa wa Ethiopia. Lakini sasa hivi hapa watatulia.
Okay, sawa. Bana, mhasibu huyo mweka hazina kwa maana kwamba tawi halisi la Sikonge kwa hapa wilayani. So mimi kama mimi pilot umemwona hapo wewe na pia umemsikia anavyozungumza, amejiachia mwenyewe. So can you imagine ndo kama labda wewe ni mwanachama afu tuseme au shabiki ambao unapatikana kanda hii hapa ya wilaya ya Sikonge afu labda hujatoa mchango. Mwenyewe anafunguka, anaweza akakudai mchango hatari mzee wangu. So cha kufanya mi wacha tuendelee hapa kupata fresh juice, lakini kwa hapa tutakuwa na mazungumzo tu mengine mengine, stories za hapa na pale, lakini usikae mbali na SKG TV. Kama bado haujabonyeza alama ya neno subscribe, make sure umebonyeza hayo maandishi mekundu hapo subscribe, turn on ile kengele pale ili uwe wa kwanza kupata habari zote. Pia unaweza ukaachia hapo maoni yako chini hapo, kwa maana kwamba comment, utalike, utashare kwa watu wengine pia watazame. Yes, itakuwa sambamba kabisa. Yeah, hii ni ndege ya michezo na tutaendelea kukupa kile ambacho kinahusiana na michezo sana, kwa sababu Air Sports ipo kwa ajili yako wewe mwanamichezo kukupa habari zote kuhusiana na michezo, nini kimeendelea, nini kimetokea. Yes, mimi naitwa Pilot Tony B na nyuma ya kamera bwana yuko kapteni wangu anaitwa Mchafuzi Graphics.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.